Sio wewe, yani.
Kama uliwahi kusikia kwamba mara nyingi wasanii wakubwa ambapo wanapofanya kolabo kubwa ambayo huwa inafanya vizuri, wengi na mashabiki wao wanatamani sana kuweza kurudiwa kwa kolabo hiyo. Sasa hii ni story nzuri kwa mashabiki wa msanii Marioo pamoja na Harmonize. Mara baada ya kuweza kutoa hit kali ambayo iliweza kuwa ngoma ya taifa ya Naogopa. Kwenye ngoma hiyo ambayo Marioo aliweza kumshirikisha Harmonize, ni ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri sana kwa mwaka uliopita. Sasa Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Harmonize waliweza kushare kwamba hivi karibuni kuna ngoma nyingine mpya ambayo itakuja, na wanasema itakuwa ni ngoma zaidi ya Naogopa. Na siku ya leo Marioo ameweza kuposti video na posti za kuonesha date tarehe 12 ni rasmi ngoma yao mpya itaweza kutoka, kwa sababu kwenye video hiyo ameweza kushare picha ambazo amezipiga yeye binafsi, na kuna video ambayo ameshare akiwa na Harmonize akiwa wanasukumana studio. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ngoma hilo jipya inaonekana liko tayari kwa ajili ya kuweza kuachiwa kwa mashabiki. Kumbuka siku ya kwanza Marioo kuweza kuposti tena kwamba kuna kolabo nyingine Marioo wataachana na Harmonize. Kuna comment za mashabiki wengi pamoja na mastaa waliweza kuzungumzia kitu hicho, wanasema kwamba tunatamani mrudie ngoma nyingine kwa sababu ngoma ya Naogopa ni ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri sana kwa upande wenu na kwa asilimia kubwa iliweza kumuongezea fan base kubwa Marioo. Sasa watu wengi walizani kwamba baada ya Paula kuweza kuwa kwenye mahusiano na Marioo, na tukikumbuka situation za Paula na Kajala zilizopitia na Harmonize, watu wengi walitarajia kwamba labda kitu hicho cha Marioo kuweza kufanya collab tena na Harmonize hakiwezi kutokea, lakini wao wameweza kuweka hizo tofauti pembeni, wameweza kufanya biashara. Kwa hiyo ngoma tarehe 12 ya Marioo na Harmonize itakuwa imeachiwa rasmi, na kikubwa tu ni mfuatiliaji wetu wa Kabwema TV kuendelea kukaa hapa hapa. Siku tu ambayo ngoma itaweza kuachiwa na Marioo, sisi tutakuwa wa kwanza kuweza kukuletea habari hizo.